Namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupatia neema ya kukusanyika katika mkusanyiko kama vile huu wa kheri, mkusanyiko ambayo Mtume alayhi salatu wassalam asema inna lillahi malaikatan sayyahina, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ako na malaika ambao wanatambaa katika huu ulimwengu wa ardhi. Yaltamisuna majalis adh-dhikr, wanatafuta vikao vya kheri. Hawa malaika kazi yao ni kuzunguka katika hii dunia na kutizama ni wapi, pahali gani ambapo kwamba panketiwa watu wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qala inna lillahi malaika sayyahina fil ard yaltamisuna majalis adh-dhikr fadlan an kuttabi an-nas au fadlan an kuttabi al-a'mal. Wacha wale malaika ambao wanaandika amali za watu, la, hawa ni wengine. Kazi yao katika hii dunia wanatembea. Fa idha wajadu majlisan yudhkaru Allah fi, wakikuta kikao ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anadhukuriwa, wasemezana kuambizana, halummu ila hajatikum, njooni katika ile hija ama ile shida ambayo kwamba walikuwa mkiitafuta. Wao kazi yao wanatafuta vikao vya kheri. Wakipata vikao kama vile hivi wanaitana, ambia njooni katika kikao ambacho kwamba walikuwa mkikitafuta. Wakifika katika kile kikao wanajilisi, kisha na wao wanasikiza zile mauidha na ayat na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yanatolewa ndani ya majlis kama vile hiyo. Wakimaliza wanaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakifika kwa Allah tabaraka wa ta'ala, wauliza kazi ambayo kwamba wameifanya leo, na wao watajibu kusema kwamba wankuta watu jalasu yadhkuruna Allah, wameketi wakidhukuriana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawauliza hawa malaika, hal ra'auni, wameketi wananitaja mimi, je, washawahi kuniona? Malaika wanasema la, hawajawahi kukuona. Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza, fakaifa law ra'auni. Barakallahu fikum. Allah anawauliza malaika wake, vipi lau wakaniona mimi? Kama hawajaniona ila wameketi wanamdhukuru. Fakaifa law ra'auni, vipi lau wakaniona? Malaika wasema law ra'auk, lau wakikuona ama lau wangalikuona, lazdadu dhikran wa hubba, wangezidisha kukutaja sana na kukupenda ya Allah. Allah atawauliza, wa madha yatlubun, hawa waja wangu katika vikao hivyo vya kheri watafuta nini? Malaika watamwambia yatlubuna jannatak, lengo la kukaa kwao katika hizo jilsa wanatafuta pepo yako ya Allah. Allah atauliza malaika, hal raauha, je, hiyo pepo ambayo kwamba wanaitafuta wameiona? Malaika watasema la, hawajaiona hiyo pepo. Mara Allah atawauliza, fakaifa law raauha, vipi lau hao waja wangu wakaiona hiyo pepo? Malaika watasema lazdadu talaban, wangezidisha sana kukuomba uwapatie hiyo pepo. Allah atawauliza, wamadha yastaidhun, wanajikinga kwangu kutokamana na nini? Malaika watamwambia Allah, yastaidhuna min narik, wanajilinda na moto wako. Allah atawauliza, hal raauha, huo moto ambao kwamba wanaomba mimi niwakinge wameuona? La shaka sisi sote hatujawahi kuona moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tuomba Allahumma najjina minan nar, Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa azwajina minan nar. Kila mmoja yuomba hiyo dua, na kila mmoja katika majlisi hii nikimuuliza sababu ya kuja, yuwatafuta radhi za Allah, manake ni pepo ya Allah. Aogopa iqabu ya Allah, manake ni moto wa Allah. Malaika waulizwa, hawa watu wameiona hiyo pepo au wameuona huo moto? Sema la. Allah atauliza, fa kaifa law ra'awha, vipi lau wakaiona hiyo moto? Malaika wasema law ra'awha lazdadu haraban, wangezidisha kukimbia moto. Allah tabaraka wa taala atamwambia malaika wake, shuhudilieni ya kwamba mimi hawa watu nimewapatia wanaolitaka, manake pepo ya Allah, na nimewalinda na kile ambacho kwamba wanakiogopa, manake moto wa Allah. Malaika watasema, ya Rab, hukumu umeitoa, lakini katika hizo majlis fihi man laysa minhum, kuna wako walikuwa ndani ya huo msikiti, si tukawaandika, lakini hawakuwa katika wao, hawakuja msikitini kusikiza darsa ya Allah. Inna fihim fulan laysa minhum inma marra lihaja, kuna fulani yeye hayupo katika wao, lakini yeye ampita katika ile majlisi akaketi kwa haja yake maalum, pengine ameingia msikitini akaswali, akaona pana darsa, sema basi wacha niketi dakika kadhaa na mimi nisikize. Ile kuketi kwake malaika wameandika jina lake. Sasa wanashtakia kwa Allah, bana fulani si katika wao. Allah atawaambia hum qaumun la yashqa ma'ahum jalisuhum, hao ni watu ambao kwamba anayeketi na wao hachengei, maisha yake hawezi kuwa ya tabu. Vipi? Man jalasa janas, yule ambaye kwamba ataketi na watu atavutiwa na zile tabia zao na zile akhlaqi zao. Kwa hivyo, kwa kuwa yeye aliketi na watu ambao kwamba walikuwa wakimdhukuru Allah, basi na nyinyi shuhudilieni ya kwamba huyo mtu na yeye kadhalika nimemwandika katika watu ambao kwamba wataingia peponi na watakingwa na moto wa jahannam. Lidhalik, majlis kama vile hizi mubaraka la budda an nahrisa alaiha. Ulikuwa ni muqaddima. Muhadhara wangu wa leo kwa dakika hizi chache, sababu alhamdulillah mwisho wa muhadhara patakuwa na mudakhala wa mmoja katika mashekhe wakubwa Mombasa, atatoa kalima yake kwa munasaba huu muhadhara. Kwa hivyo kalima tutaiweka mwisho biidhnillah na tutaisikiliza sote kwa pamoja. Sheikhana Alwalid Sheikh Zainul Abidin hafidhahullah ta'ala, naye atakuwa na musharaka. Kwa hivyo sitakuwa peke yangu katika huu muhadhara. Muhadhara wangu utakuwa chini ya unwan Tadhkiru almu'minina bithabati almuttaqin, kuwakumbusha waumini kwa thabati waliokuwa nayo wachaji Mungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulifanya khutba katika Masjid Quba ambayo ilikuwa ikielezea tahadiyat al-usar wa tarbiya, changamoto ambazo kwamba zinapatikana katika malezi na tarbia, na wajibu al-aba tijaha hadhihi tahaddiyat wa tijaha hadhihi tarbiya, wajibu wa wazazi katika changamoto kama vile hizi na malezi ya watoto wao. Alhamdulillah, ilikuwa unwani hapa, tuendeleze unwani ambayo kwamba tulitaja kule, lakini kwa kuwa tulitaja solution, tumeona tutaje mifano ya baadhi ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao walithubutu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hawa watu sisi tukiwaona na namna ambavyo kwamba walikuwa, itakuwa ni sababu ya sisi kuendelea kuthibiti katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea kufanya khairat ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda. Maashara almu'minin, inna Allah azza wa jalla da'a ibadahu hathan lahum wa muraghiban wa amiran wa faridan alayhim athabat ala dini fi as-sarra wa fi ad-dharra wa fi al-hadari wa fi al-asfar. Allah subhanahu wa ta'ala amewahimiza waja wake na amewaitisha na amewafaradhishia kuthubutu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa ikawa ni wakati wa raha ama ikawa ni wakati wa shida ama ikawa ni safarini ama wakawa ni wakazi, ni faradh na ni wajib kwa Muislamu kuthubutu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote ambayo kwamba yatatokea katika ghina na katika faqr na katika shadaid na mataib, ni wajibu Muislamu athubutu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu hana sababu hata moja ambayo inamfanya atoke katika thabati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul amantu billah thumma istaqim. Mmoja katika masahaba wa Mtume amwendea Rasulullah amwambia, ya Rasulullah ausini, faqala qul amantu billah thumma istaqim. Na bali Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ufaulu kwa wale ambao kwamba watakuwa na istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wa la tahzanu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wale ambao kwamba wanasema Mola wetu ni Allah, kisha wakawa na istiqama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huteremkiwa na malaika wakati wanatoka roho.
Malaika wanawaambia la takhafu wala tahzanu, lakini kwa shart alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wamwamini Allah kisha wakuwe na msimamo. Lidhalika ni wajib kwa Muislamu an yatamassaka bidinihi ala kulli al-ahwal, ashikamane na dini yake katika kila hali. Katika haya mambo yawezekana Muislamu akawa anapata tabu, akawa anapata dhiki anapoona anashikamana pengine na dini ya Allah, anakuwa na thabat katika dini ya Allah, lakini maa dhalik akawa anapata tahadiyat, changamoto mbalimbali na challenges mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala akatokea watu ambao kwamba watakuwa ni vigezo kwetu. Hawa watu sisi tukiona maisha ambayo kwamba wao waliishi, tutarudia katika istiqama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika unwani yetu ikawa tadhkiru almu'minin bithabati almuttaqin, kuwakumbusha waumini kwa thabati ambao kwamba walikuwa nayo wachaji Mungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wa kwanza katika mifano ya watu ambao kwamba walikuwa na thabati katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni baba yetu Adam alayhi salam. Baba yetu Adam baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba na kumweka peponi, akampatia neema zote za peponi atumie, lakini akamkataza kutumia mmoja katika miti ya peponi. Wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin, usikurubie mti fulani ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliuainisha. Usiniulize ulikuwa mti gani, sababu hakuna faida ya kujua. Lakini wewe jua kwamba Adamu alikatazwa kukurubia moja katika miti ambayo kwamba alikuwa yuko peponi. Faazallahu shaitan, akaja shaitan akampotosha na kumshawishi, na Adam alayhi salam baba yetu akaukurubia ule mti akafanya dhambi. Na hili ni darsa la kwanza nalichukua, ya kwamba kadri utakapokuwa mcha Mungu qad taqa fi al-akhta. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام كل ابن آدم خطاء، كل ابن آدم خطاء. أحسن الله إليكم، kila binadamu ako na makosa, lakini sisi tutaka thabat waliokuwa nayo wachaji Mungu, ili sisi tuiweke hapa ikuwe kwetu ni miiyar na ikuwe kwetu ni kipimo. Adam alayhi salam alipokosea hakuishia hapo, thumma ijtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada, akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akathubutu katika dini ya Allah, akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni baba yetu Adam, na darsa yake ni kubwa sana katika kuelezewa, kwa sababu ndio Abul Khalaiq, baba wa viumbe, na historia yake ya tauba imekuwa ni darsa kubwa sana katika umma wa Kiislamu. Thabati ya kwanza. Mfano wa pili wa thabati ambao walikuwa nayo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni thabati ambayo kwamba alikuwa nayo Nabiyullah Nuh alayhi salam, mtume wa Allah Nuh alayhi salam. Pale watu wake walipomkadhibisha, pale watu wake walipompinga, Nabiyullah Nuh alayhi salam akaenda akiwapatia da'wa, thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Nuh alayhi salam anawalingania watu wake usiku na mchana, anatoa aya, anasema thumma inni da'awtuhum jihara, ninawalingania wazi wazi. Thumma inni a'lantu lahum, mimi nikafanya ilani kwao, ana kadhaa kadhaa kadhaa. Kisha kadhalika akafanya siri, mmoja peke yake anamfuata anamlingania, lakini maa dhalik wote hawakukubali. Nabiyullah Nuh akathubutu katika dini ya Allah. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Nabiyullah Nuh atumilizwa kwa watu wake akaa miaka 1000. Falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, kwa miaka 50 pekee yake, manake miaka 950 yote anketi afanya dawa akiwa ni thabit. Ikafikia watu wake wanamkadhibisha, hawamuelewi, hawamuamini, Wanamtuhumu mambo ya ajabu ajabu, lakini maa dhalika sara thabitan, walihadha udda min uli alazm, akaweka katika wale mitume ambao kwamba walikuwa na azima, sababu walipitia tabu sana. Lidhalika ya akhi fillah, ayuha alab, ayuha alum, ayuha alikhwa, tariq aljanna wa tariq ad-din wa tariq al-iman yahtaju ila thabat. Njia ya iman na njia ya pepo yataka amani, yataka iman na yataka thabat, kama vile ambavyo kwamba alikuwa nayo Nuh. Ya qaumi, aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala eleza baada ya watu wake kumfanyia tughyan, asema ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri bi ayati llah fa'ala Allahi tawakkalt fa'ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qdu ilayya wa la tunsirun. Enyi watu wangu, ikiwa haya ninayoelezeni nyinyi yankuwa mazito sana, hamtaki kuyaelewa, hamtaki kuyakubali, fanyeni mtakalo, mimi nitaendelea kuwa thabit katika dini yangu. Nuh alayhi salam fasara thabitan fi dini Allah tabaraka wa taala. Mfano wa tatu katika mifano ya watu ambao kwamba walithubutu katika dini ya Allah, Nabiyullah Hud alayhi salam, pale alipowalingania watu wake naye kadhalika. Someni Qur'an, utaona ayat zikielezea kaifa kana al-anbiya thabitun sabirun, walivyokuwa katika umethubutu, walivyokuwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha Hud alayhi salam rasulun min rusulillah qala lahu qaumuhu fakiduni jami'an qala liqaumihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Ambia sasa nyote kama mtakubali dini ya Allah, fanyeni makri zenu na fanyeni matatizo yenu dhidi yangu na msini nusuru, nitadhil na nitabaki thabitan fi dini wa fi imani. ضع في يدي القيد أطلب أضلعي بالصوت ضع عنقي على السكين لن تستطيع حصار فكري ساعة ولا نزع إيماني ونور يقيني سأظل ممتسكا بحبل عقيدتي وأموت مبتسما ليحيا ديني. Hii ndo ikuwe aqida ya Muislam thabitan, hata kama atapigwa viboko, atapigwa vikoto kwa ajili ya dini ya Allah. Kun sabiran fi dinillah. Kama utaona kila dunia inqalaba alaik, kun thabitan fi dinillah, thubutu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiogope fitan za dunia, sababu ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Huwezi kuacha tu msemo umeamini kisha ukawa huletewi mitihani. Mitihani itakuja na utafitiniwa, sababu waliokuwa kabla yako nao kadhalika walifitiniwa. Huyu Nabiyullah Hud mwisho asema inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Mimi ninatawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mmetegemea katika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu viumbe vyote Allah subhanahu wa ta'ala ndo ako na nasia zao anzishika. Hakuna ambaye kwamba anaweza kunipelekesha kama si Allah. Athabat fi dinillah, akawa katika thubutu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika hapa tukaona huu mfano wa tatu katika mifano ya waja wa Allah wema ambao kwamba walikuwa wamethubutu. Lakini kadhalik ذكر الله تبارك وتعالى من أمثلة المتقين الذين صاروا ثابتين في دين الله، نبي الله إبراهيم وإسحاق ويعقوب. Mtume wa Allah Ibrahim na mtoto wake pamoja na mjukuu wake. Allah sema wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra ad-dar. Watajie ewe Muhammad na wakumbushe habari ya Ibrahim pamoja na Ishaqa na Yaqub ulil aidi. Asema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala fi Ighathati al-Lahfan fi qawlihi ulil aidi fal aidi al-quwwa wal azaim. Al-aidi maanahu ni quwwa, nguvu na azma. Falidhalika Nabii Allah Ibrahim alikuwa na azma. Wal absar, Al-absar anasema al-allama kadhalika al-ilm. Falidhalika Ibrahim na watoto wake walithubutu katika dini ya Allah kupitia quwwa na azima na basira ambayo kwamba walikuwa wako nayo. Mwajua kisa cha Nabiiullah Ibrahim, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja inna Ibrahima kana umma qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Alisimama kufanya dibeti na babake mzazi kwa kumweleza haki, akawa thabitan fi dinillah, lam yakhsha fi dini lawmata laim. Tutaka vijana mfano wa Ibrahim, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala sema laqad kana lakum uswa hasana fi Ibrahim, chukueni mfano mzuri kwa Ibrahim. Pale walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min duni llah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawa wal baghdha ila yawm al-qiyama hatta tu'minu billahi wahda. Thabata ambayo kwamba alikuwa nayo Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala akatutaka tuichukue pale alipowaambia watu waovu, watu washirikina, inna buraa'u minkum, mimi niko mbali na nyinyi, wa mimma ta'buduna min dunillah, na yale wale ambao kwamba mnawaabudu kinyume na Allah, kafarna bikum, tumeyapinga hayo mambo ambayo kwamba mnaabudu kinyume na Allah. Na wewe Muislamu, simama leo kwa kifua kikubwa, thibitisha aqida yako, aqida ya rububia, uluhiyya wal asma was sifat. Thibitisha itikadi yako ya sawa, manhaju salaf salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Waambie wale ambao kwamba wanaenda kinyume na dini kwamba wewe uko mbali na wao katika masala ya kidini. Thubutu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alikubali kukaa mbali na babake pale alipoenda kumlingania babake na kumpatia nasaha, hakukubali. Ibrahim akajitenga na yeye. Bali Ibrahim alifanya debate na Namrud, mmoja katika watawala majabari, lakini kwa sababu alikuwa na azima, fasara thabitan fi dinillah. Na hiyo ndio mifano ambayo kwamba yatakikana sisi tuwe nayo na tuichukue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali kuyumbishwa, usikubali kupelekwa mashariki na magharibi. Simama katika barabara ya sawa na katika nahji ya sawa, fahiya salama wa hiya an-nur wa hiya at-taqwa. Falidhalika Allah subhanahu wa ta'ala akataja habari ya Ibrahim na Ishaq na Yaqub, qala ulil aidi wal absar. Alulama rahmatullah ta'ala alayhim waliposema katika aya Allah ulil aidi wal absar, wametafsiri tafsiri mbili katika aidi wal absar. Tumesema ula alquwa alilmiya, Allah subhanahu wa ta'ala aliwapatia hawa mitume wake kuwa ya kiilmu. Na hapa tunaona haiwezekani ukawa na thabat kama huna ilmu. Kwa hiyo kuna udharura wa watu kusoma na kujua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ili ukuwe thabitan fi dinillah. Natumai pa kuna durusi hapa msikitini, mashekhe wanasomesha. Ihrisu ala alhudhur, hudhurieni hizo durus na mihadharat ambazo wakija mashekhe wanawafundisheni dini ya Allah. Ketini msikize dini, sababu huwezi kuwa na thabat ikiwa hauna ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia mitume wake ulil aidi wal absar. Tumesema ulil absar yani alquwa alilmiya, wathani qala alquwa alamaliya, quwa ya matendo. Baada ya kuwa na ilmu, kuwa na matendo. Allah subhanahu wa ta'ala asema inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Ili uwe na thabat lazima uwe na ilmu. Ili uwe na khashya katika amali zako lazima ukuwe na ilmu. Lidhalika, katika sababu pia za thabat ni mtu kuwa na ilmu. Ukiwa na ilmu itakuwa ni sababu ya kuwa na thabat. Sababu hatfu ilmi bil amal, in ajaba wa illa irtahal. Ilmu huita matendo, ikiwa matendo hayatakuja basi ile ilmu yaondoka. Falidhalika hizi ni quwwatani ambazo kwamba alizitumia Nabiyullah Ibrahim na Ishaq na Yaqub katika kuwa na subra. Lakini kadhalik katika mifano ya thabat waliokuwa nayo waja wema ni thabata ambayo kwamba alikuwa nayo Musa alayhi salam pale alipopatiwa Taurat. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Fakhudha biquwa. Alulama watuambia khudha biquwa ay biazimatin tamma wa iradatin jazima. Chukua hiki kitabu cha Allah na kitumikie hiki kitabu cha Allah kwa azima kubwa. Inapokuja jambo la dini, kuwa na azima kubwa ambayo kwamba utaitumania wewe kuendesha mambo yako katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika Yahya, Allah akamwambia ya Yahya khudhi alkitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiya, chukua kitabu kwa nguvu, ai kwa azima, na tulimpatia hikma akiwa bado kijana mdogo. Akhraj al-Bayhaqi rahimahullah fi Shu'ab al-Iman biisnad hasan an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala man qara al-Quran. Hii sikilizeni sana vijana wenzangu, hii inawahusu wazee nyuma kidogo, hii vijana inawahusu zaidi kwa sababu ndio wapo katika marhala ya shabab. Hii hadithi qala, asema Abdullah bin Abbas qala man qara al-Qur'ana qabla an yahtalima faqad utiya al-hikmata sabiyan, yoyote ambaye kwamba atasoma Qur'an kabla hajafikia umri wa baligh na umri mkubwa ihtilam, atakuwa mpatiwa hekima. Na Qur'an tunayotaja hapa ni ile Qur'an ya amani, Qur'an ambayo kijana wako ukimpeleka ikhtalata ma'a lahmihi wa damihi, kama anavyosema Mtume alayhi wasallam, man qaraa alqur'ana fi sigharihi ikhtalata alqur'anu bilahmihi wa damihi, yule ambaye kwamba atasoma Qur'an akiwa katika marhala ya utoto, Qur'ani itajichanganya na damu yake na nyama yake. La yatakallamu illa bilquran, la ya'mal illa ma yuridu alquran, la yatafawwah illa ma yuriduhu alquran. Falidhalika Yahya alipatiwa kitabu na akapatiwa hikma akiwa ni kijana. Na wewe kadhalika kijana, tashabbah bilkirami wa in lam takun mithlahum fa inna at-tashabbuha bilkirami falah. Jifananishe na wema hata kama hutakuwa mfano wao, fa inna at-tashabbuha bilkirami falah. Wazee mara nyingi mtu akifikia umri mkubwa tunatarajia kwake kheri. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema katika hadith, ma anna alhadith dhaif, baadhi ya ulama wanadhoofisha, katika watu ambao kwamba hawatoangaliwa jicho la rahma na Allah subhanahu wa ta'ala, wa shaykhun zani, mtu mzima anayefanya maovu, umri wa ujana umeisha, ameingia katika umri wa uzee ambao yupo karibu zaidi na kuondoka duniani, yupo karibu zaidi na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akawa anafanya maovu. Lidhalika ukiona mtu mzima yafanya maovu, muombe sana kwa Allah. Lakini ukiona mtu mzima fi sufufi al-awwal, na ndio watu wazima wetu wa leo, jazakumullah khair, ukiwatafuta utakuta kwenye safu za mbele. Sisi vijana tuko nyuma, kana kwamba simani, alhamdulillah, ma safu ya nyuma kula njaa watu wazima, mashaallah. Vijana huu msikiti wako mbele hapa katikati, barakallahu fikum. Lakini aslan vijana wa leo jinsi tulivyoweka dini kando, tunaona ibada na khairat na dini zote ni za watu wazima. Sisi vijana bado tunakula maisha. Ndio maana kijana ikawa kazi yake yeye ni kupiga gym tu. Kujaza kifua anaweza, lakini kujaza akaunti yake ya thawabu hawezi. Anaweza akafanya mazoezi mpaka saa 6 za usiku, lakini kuamka alfajiri kwenda kuswali hawezi. Yuko bize kulinda mwili wake ambao bilhakika huwa makalu dud, chakula cha madudu katika ardhi, lakini haandai moyo wake ambao kwamba itakuwa ni sababu ya kupata salama mbele ya Allah, illa man ata Allah biqalbin salim. Falidhalika vijana lazima tuelekee katika Qur'an na tujifunze Qur'an, sababu tutakuwa na hikma. Tafuta kijana ambaye kwamba ni hafidhul Qur'an, na hafidhul Qur'an ni mkusudia ni hafidhul Qur'an al-amilu bihi, alohifadhi Qur'an na anafanya kazi Qur'an. Hata uso wake ukimtizama utaona uso uko na nuru, kwa sababu nawarahu Allah tabaraka wa taala bil Qur'an. Kijana mawazo yake yako tofauti na mawazo. Sitosoma na vijana mahafidhul Qur'an, tunajua maksi zao wanazopata madarasani, akili zao ziko fresh kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia hikma. Falidhalika thabat, ichukueni vijana kwa Yahya, ya Yahya khudh alkitaba biquwa wa atainahu alhukma hukma sabiyya. Hii ni mifano katika mifano ambayo kwamba walikuwa nayo mitume alayhi salam.
Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye kwetu sisi ndio kigezo chema. Tunaweza tukawa na mifano ya mtume ni mingi haiishi. So ndio mtume wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mifano hiyo kuwa ni funzo kwetu. Nabiyullah ameanza kufanya da'wa yake katika mji wa Makka, yutarad, akikimbizwa, akitusiwa, akitolewa maneno mabaya, lakini fasara thabitan fi dinillah, akabaki kuwa amethubutu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi mwajua kile kisa cha Abu Talib, ammi yake Mtume alayhi salam, pale alipomwendea Makuraish wakitaka amkataze mtoto wa ammi yake na kuwaudhi kwa kuwasemea miungu yao na kulingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Talib anamuita kijana chake Muhammad alayhi salam, akisikiza malalamishi ya Makuraish. Makuraish wamwambia, ya Muhammad, ikiwa wataka mali, pengine waleta huu Uislamu sababu wataka mali, sisi tutakupatia mali, lakini kama wataka cheo, malaknak, tutakupatia ufalme, na kama wataka mwanamke mzuri mrembo sana, sisi tutakutolea katika vibinti vizuri vya Quraysh. Sema wewe wataka nini? Mtume alayhi salatu wasalam akasema maneno yake ambayo kwamba alionyesha thabat katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr kalla ma taraktuhu hatta yudhhira Allahu ahlahu au uhlaka dunahu. La, si tu kunipatia ufalme, la, si kunipatia tu mke mzuri, la, si kunipatia mali, lau mkataka mnipatie jua ambalo najua kuwa hamwezi kulitoa, leteeni saa niwekee katika mkono wangu wa kulia, leteeni mwezi kwenye mkono wangu wa kushoto, ili niache ili jambo. Kalla ma taraktu hatta yudhhira Allahu ahla, mpaka Allah aidhihirishe dini hii na awadhihirishe watu wake, ama waangamize wale watu wengine ambao kwamba hawataikubali hii dini. Na kweli tizameni maneno haya yanazungumza Mtume akiwa Makka. Andhaka Makka si Makka ya leo, Makka kimji kidogodogo. Kwa thabati ya Mtume alayhi salatu wassalam, fabalagha ad-dinu fi asqa'i al-ardh, dini ikafika katika sehemu mbalimbali za dunia mpaka leo. Nahnu alana natanaamu bi ukhuwati al-iman wa ukhuwati al-islam wa bid-din, kwa thabati aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Lidhalika labud tuchukue thabati kutoka kwa hawa jahabidha ambao kwetu ndio mifano ya kuigwa. Tumalizie muhadhara wetu kutaja baadhi ya mifano ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, jinsi walivyokuwa nayo katika dini Allah subhanahu wa ta'ala. Tuanze na kisa cha Sa'd ibn Abi Waqqas. Vijana wenzangu na watu wazima, sikizeni hii nas. Faqad jaa inda Muslim min hadithi Sa'd ibn Abi Waqqas annahu nazalat fihi ayatun min al-Quran. Qala halafat umma Sa'd alla tukallimahu abadan hatta yakfura bidinihi wala ta'kul wala tashrab. Qalat زعمت أن الله وصاك بوالديك وأنا أمك وأنا آمرك بهذا. قال مكثت ثلاثا حتى غشي عليها من الجهد، فقام ابن لها يقال له عمارة، فسقاها، فجعلت تدعو على سعد، فأنزل الله عز وجل في القرآن هذه الآية: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Imam Muslim rahmatullah ta'ala alayhi katika sahihi yake ambayo ndio kitabu cha tatu sahihi baada ya Qur'an, ametaja hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas ikionyesha thabata aliyokuwa nayo Sa'd ibn Abi Waqqas. Asema nazalat fihi ayatun min al-Qur'an, Sa'd iliteremka kwake aya za Qur'an. Sababu gani? Halafat umma Sa'd, mamake Sa'd alikula kiapo kwamba hatamsemesha Sa'd abadan mpaka akufuru dini ya Uislamu. Sa'd alisilimu na alikuwa ni kijana anayependwa sana na mamake, akasilimu akaacha dini ya ushirikina, mamake akiwa ni mushrika. Mamake akala kiapo, wallahi, kwamba sitakula na sitatoka juani mpaka mwanangu kufuru dini ambayo kwamba uko nayo. Sikizeni haya maneno. Qalat Umma Saad, amwambia Saad, zaamta, undai wewe Saad, anna Allah wasaka biwalidayka, kwamba Allah nkupatia wasia kuwafanyia wema wazazi wako, lakini leo hii wewe unanikufuru mimi, unanipinga mimi, nakwambia ukufuru na utake kukufuru. Wa ana ummuk, na mimi ni mamako. Wa ana amiruka bihadha, na mimi ninakuamrisha wewe ukufuru. Qal Saad asema makathat thalatha, mara mama akaketi juani na akaketi hali ndani ya siku tatu, mama hali mpaka mtoto wake akufuru. Kijana mwenzangu, ungeweza mamako anasema mimi sili, kwa kuwa unaendaenda kusali msikitini wewe pale Jamia Huruma, sasa mimi sili mpaka uache kusali. Mamako ambaye amekubeba miezi 9 tumboni, amekulea, amekupatia malezi mbalimbali. Liummika haqqun law alimta kathiru kathiruka ya hadha ladayhi yasiru fakam laylatin batat min taqlika tashtaki laha min jawaha amnatan wa zafiru wa fi alwad'i law tadri 'alayha mashaqqatan famin ghusasin minha alfuadu yatiru. Na mwisho wa mashairi, mamako akona haki kubwa sana, ankubeba miezi 9 tumboni, amekulisha ukisikia. Lakini maadhani katika dini ya Allah hakuna mama wala baba. Saad ibn Abi Waqqas akabaki ni thabit. Mama Saad akaketi hali siku tatu akazimia. Uketi uli siku tatu akazimia Mama Saad. Alipozimia akaja mtoto wake akampatia chakula, akashtuka. Aliposhtuka akawa anamwombea dua mbaya Saad, lakini ikateremka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tunampatia wasia binadamu awafanyie wazazi wake ihsani. Lakin wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'hum. Mambo ya umama na mambo ya ubaba yakuwe, lakini katika dini ya Allah la. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, hapo siwatii. Na Saad ibn Abi Waqas hakumtii mamake katika hili. Hii ni thabata ambayo kwamba alikuwa ako nayo Saad ibn Abi Waqas. Lakini kadhalik thabata ambayo kwamba alikuwa ako nayo Khubayb ibn Adi radhiyallahu ta'ala anhu, mmoja katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wasallam, alipitia tabu kubwa sana. Wallahi sijui sisi tukipitia nusu ya tabu hiyo tutasikia vipi. Sikizeni hii nafsi, barakallahu fikum. Akhraja Abu Nu'aym rahmatullah ta'ala alayhi fi al-Hilya anna Sa'id ibn Amir ibn Judhaym al-Jumahi qala shahidtu masna Khubayb al-Ansari bi Makkah وقد بضعت قريش اللحمة ثم حملوه على جذعة فقالوا أتحب أن محمدا مكانك؟ فقال والله ما أحب أني في أهلي وولدي وأن محمدا صلى الله عليه وسلم شيك بشوكة. Khubayb ibn Adi radhiallahu ta'ala anhu, kama ilivyokuja katika hadithi, Saidi aeleza Khubayb alipambana na Makuraish, wakamkamata, wakaanza kumkatakata na kumtoa ngozi zake, wanamkatakata nyama zake, wakamweka katika kigozi cha mtende, kisha wakamwambia, unaonaje lau Muhammad angekuwa hii sehemu? Wewe wajifanya una imani, sasa tunapokuadhibu hivi, waonaje mkoto muadhibu mtume? Saad asema, wallahi ma uhibbu anni fi ahli wa waladi, sitamani wala sipendi lau mimi nipo kwa watu wangu na familia yangu, wa anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam shika bishuka, Muhammad alayhi salatu wassalam akachomwa mwiba tu, sikubali. Thabata kwamba alikuwa wako. Hadha Abu Bakar khairul khalaiq ba'da Muhammadin, khairul khalaiq ba'da al-anbiya, mbora wa viumbe baada ya mitume alayhi salam. Baada ya mtume kufariki, kuna baadhi ya makabila yakaritadi katika dini ya Allah kwa kukataa kutoa zaka. Na kuuliza leo wenzangu, unatoa zaka kama una uwezo wa kutoa zaka? Hawa wakaacha kutoa zaka. Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu faqama thabitan, Akasimama akiwa ni thabit, akapigana na wale ambao kwamba walikataa kutoa zaka. Kisha akasema, wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zaka fa inna az-zakata haqqul mali wallahi law mana'uni 'inaqan kanu yu'addunaha ila rasulillah la uqatiluhum ala man'iha. Wal athar fi al-Bukhari. Abu Bakar, watu wameritadi hawataki kutoa zaka, hali ni mbaya. Akawaambia, wallahi sitajali hata kama wote nitawatoa shingo zao. Mtu atakayezuia kunipatia kamba tu ya kumfungia ngamia ambao kwamba alikuwa akitoa zama za Mtume alayhi salam, nitamtoa shingo yake. Thabat. Lakin fanasara Allahu bihi din, Allah subhanahu wa ta'ala akainusuru dini kupitia Mtume alayhi salatu wassalam. Walamthila kathira, barakallahu fikum, na mifano ni mingi ambayo kwamba inaonyesha ni jinsi gani masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa na thabati katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie muhadhara na hiki kisa kikubwa sana, la'allana nantafi'u biha. Hiki kisa alhamdulillah nimekusanya nusus sahihi. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa hatutumii visa sana, lakini tukitumia visa tutumia visa sahihi. Na watajia hii hadithi ambayo kwamba kadhalika ametaja Imam al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, hadithi ya Abi Rafi. Aeleza Umar radhiallahu ta'ala anhu katika zama zake alielekeza jeshi liende likapigane katika miji ya Rum. Wa fihim rajulun yuqalu lahu Abdullah ibn Hudhafa. Katika hiki kikosi alikuwa kuna bwana mmoja akiitwa Abdullah ibn Hudhafa min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika masahaba wa Mtume. Faasarahu Rum, huyu bwana akaangukia mateka katika mikono ya Waroma mpaka wakamchukua wakampeleka kwa mfalme wao. Walipomfikisha kwa mfalme wao wakamwambia, inna hadha min ashabi Muhammadin, huyu bwana ni katika watu wa Muhammad. Yule kiongozi akasema, ataghiya, yani Muhammad yule ambaye kwamba amefanya tughyan. Angalieni vipimo vya watu wa batil, wanawaona watu wa haki ni watu wabaya. Mtu ambaye kwamba amewajia kwa qala Allah qala Rasulullah, wao wanamchukia. Akaitwa Muhammad ataghiya. Huyu bwana alimfikisha kwa mfalme wa Roma. Mfalme wa Roma akamwekea dawa, Kiswahili chetu cha Coast tunasema dawa, maana akamwekea, nisitumie lugha gani itaeleweka, akamwekea bonus, lau kama atafanya kile kitu atampatia. Jambo lenyewe ni gani? Qala hal laka an tatanassara wa ushrikuka fi mulki wa sultani, je, waweza kuwa mnasara kisha mimi nikakupatia nusu ya ufalme wangu ulionao? Leo wapelekwa kwa kiongozi mkubwa katika viongozi wa nchi, akwambia uache dini yako kisha akupatie nusu ya uongozi wake. Huyo bwana muda huo ni asiri. Asema hal laka an tatanassara wa ushrikuka fi mulki wa sultani, je, utakubali wewe ukuwe mnasara alafu mimi nikupatie nusu ya ufalme wangu na utawala wangu? Abdullah ibn Hudhafa akasema, lau a'taitani jami'a ma tamlik wa jami'a ma malakathu al-arab, lau ukanipatia unachokimiliki chote, vitu vyote unavyomiliki, milki zako zote ukanipatia, na ukanipatia mambo yote yanayomilikiwa na Waarabu, ala an arji'a an dini Muhammadin ala tarfati ain, kwamba niregelee katika dini ya Muhammad kwa lengo la kupepesa jicho tu, kwamba nifanye nifumbe jicho na nifumbue, kisha unipatie zile mali nikiwa ni kafiri, sitakubali. Qala wallahi law a'taytani jami'a ma tamlik wa jami'a ma malakathu al-arabu ala an arji'a an dini Muhammadin ala tarfati ain ma fa'altu, sitakubali kufanya jambo kama hilo. Thabata ambayo kwamba alikuwa nayo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo alikuwa hivyo. Huyu bwana kiongozi akaamrisha asulubiwe, akawekwa pahali, akaanza kuadhibiwa.
Akawa anatupiwa mishale katika sehemu za mikono yake akiwa amewekwa. Yule bwana anamwambia, tanassar, nilikuwekea bonus, lau kama ungekuwa mnasara ningekupatia mali na ufalme, umekataa na kuadhibu sasa. Ma akakataa, akakataa katu katu kuwa katika unasara. Qala fa umira bihi fasulib, mtawala akaamrishwa huyu bwana akaadhibiwa. Waqala lirrumat irmuhu qariban min yadayhi qariban min rijlaihi, mpigeni karibu na mikono yake na miguu yake, akiwa anaelezewa kwamba aritadi, lakini akakataa. Kuna kisa kimoja ninakisikia, kuna mtu aliritadi sababu ya kuoa binti ambaye kwamba si Muislamu, na mwingine akaritadi sababu ya kuolewa na kijana ambaye kwamba si Muislamu. Yuko ambaye kwamba ataritadi kwa maneno, yuko ambaye kwamba ataritadi kwa vitendo. Siko wapi hizi thabati ambazo kwamba walikuwa nazo? Wallahi, unakubali kuiuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya starehe zako za dunia ambazo ni starehe, ma hadhihi alhayatu dunya illa lahu wa la'ib, maisha ya duniani ambayo ni starehe za kupita, kisha unaacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu waliekewa mali mbele yao wakakataa, wakaadhibiwa wakakataa, lakini nahnu alyawm nabi'u dinana lithamanin rakhisin min ad-dunya, tunaiuza dini yetu kwa mambo rahisi sana ya kidunia. Mtume alayhi salatu wassalam ndio anasema badiru bil a'mal, fanyeni upesi kufanya matendo mema, fitanan, huko mbele zitakuja fitna, kaqita'i al-layli al-mudhlim, kama vile kipande cha usiku chenye kiza. Yusbihu ar-rajulu mu'minan, mtu anarauka usubuhi akiwa ni muumini, wa yumsi kafira, lazima jua akiwa ni kafiri. Wa yusbihu kafiran wa yumsi mu'mina, yabi'u dinahu li'ardhin min ad-dunya, anaiuza dini yake kwa thamani ndogo ya dunia. Ndio haya mambo. Aina nahnu min Abi Bakr as-Siddiq, aina nahnu min Abdullah ibn Hudhafa? Tuko wapi sisi? Mtu ambaye kwamba mpaka akaadhibiwa, lakini hakukubali kurudi katika dini ya washirikina. Na hiki kisa chake ni kirefu, lakini kila pati ya hiki kisa kiko na ibra. Ayo muslimun, pale ulipotokea udhaifu katika safu za Uislamu na ukatokea udhaifu wa Waislamu kushikamana na dini yao na kusimamisha haki na kuthubutu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lam yashummu raihata al-izz. Adhana tayib, tamam. Baada ya kuona mifano ya mitume alayhi salam walikuwa nayo katika thabat, na kadhalika kuona baadhi ya mifano ambayo kwamba walikuwa nayo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, nadhani sasa tumpata picha ni jinsi gani tunahitajika tukuwe na thabati kwa kujiigiza na wao mitume wa Allah, lakini kadhalika kufanyia kazi mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu atamassuk bidini Allah tabaraka wa ta'ala kuko na thamarat na manafi, kuko na manufaa mbalimbali. Miongoni mwa manafi atamassuk bidini Allah wa thabat, jambo la kwanza an-nusra. Watu wanaposhikamana na wanapokuwa na thabat katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia nusra. Na aina ya nusra ya kwanza ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawapatia al-intisaru ala an-nafsi al-ammarati bisu, watu kusalimika na ile nafsi ambayo kwamba inaamrisha maovu. Mtu akiwa na thabat katika dini ya Allah atapata nusra na nafsi ambayo kwamba ilikuwa ikimwamrisha maovu. Jambo la pili katika nusra ambayo kwamba ataipata, atapata an-nusra anil hawa, atanusurika na kufata matamanio ya nafsi yake, kwa sababu ako na thabati.
Katika vitu ambavyo vinamwokoa mtu na matamanio ya nafsi ni kuwa na thabati katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalik, aina ya tatu ya nusra ambayo kwamba anaipata mtu ambaye kwamba anakuwa na thabati, yansuruhu Allahu ala shayatini aljinn, Allah anamnusuru kutokamana na mashetani wa kijini ambao haslan huwaoni, lakini kwa sababu ya thabati ambayo kwamba utakuwa uko nayo, Allah subhanahu wa ta'ala anakunusuru na majini. Na nusra ya nne katika nusra ambayo kwamba anaipata mtu ambaye kwamba atapata thabati, alintisaru ala shayatini al-ins, kunusurika na mashetani wa kiwatu. Wako mashetani wa kijini na mashetani wa kiwatu, na baadhi ya ulama wasema shaitani al-ins akhbath min shaitani al-jinn, sababu shaitani al-jinn in qara'ta alayhi surat al-Fatiha yafirru hariban, ukimsomea surat al-Fatiha anakimbia. Lakini shaitani al-ins utasoma surat al-Fatiha na surat al-Baqara na Ali Imran, Nisaa, ila Maida, An'am, Araf mpaka mwisho msahafu mzima, wa huwa fi jambik. Ukimaliza kwambia haya, twende na club mahali fulani, ile Qur'ani haimuathiri chochote shaitan al-ins. Lakini ukiwa na thabati, Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru na mashaitani wa kiwatu. Kadhalika aidan, Muislamu anaposhikamana na dini yake, utiya tumaninata fil qalb, atapatiwa tumaanina katika qalb na inshirah, atakuwa moyo wake uko munshariha. Kwa sababu gani? Sababu ako mutmaina. Ndio yale maneno aliyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ma yantaqimu a'da'i bi qatli shahada wa sijni khalwa wa ikhraji min baladi siyaha jannati fi sadri aina ma ruhtu kanat ma'i. Popote atakoenda pepo yake ako nayo, sababu ako na tamassuk bidinillah na ako na thabati katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta. Tuliahidi kwamba tuko na mudakhala wa Sheikh Zain Abidin. Inshallah hizi dakika 10 itakuwa za Sheikh Zain Abidin. Tutaplay hapa kalima yake akiwasalimia Waislamu na kuwapatia baadhi ya nasaha, kisha baada dhalika nadhani tutaswali. Kadhalika imam, barakallahu fikum. Sijui sauti itasikika.